Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Karagwe linatoa huduma mbalimbali kwa wakazi wa wilaya tatu ambazo ni Karagwe, Kyerwa na Ngara, na kanisa hili limeajiri wafanyakazi zaidi ya 490. Dayosisi hii inamhudumia mtu mzima, na nikisema mzima namaanisha mtu ambaye amekamilika, simaanishi mzima kiumri, na linamhudumia kimwili, kiroho na kiakili. Dayosisi inatoa huduma mbalimbali kama vile elimu, afya, maji, utetezi, kilimo, mifugo, mazingira pamoja na utume mkuu, yaani neno la Mungu. Hospitali teule ya Nyakahanga inamilikiwa na kuendeshwa na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Karagwe na ilijengwa zaidi ya miaka 100 iliyopita. Karibu tuungane na mganga mkuu wa hospitali hii Dr. Furaha Kahindo kutazama uzuri wa hospitali hii, na safari yetu itaanzia kanisani, baadaye tutaanza kuzungukia mazingira. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe.
Asubuhi saa 2 kasoro 5 tunaanza na sala humu kanisani, na baada ya hapo ndo tunaweza kuenda kazini kwetu baada ya kupata baraka za Mungu asubuhi.
Katika lango kuu la hospitali hii utakutana na nesi wa zamu kwa ajili ya kupima maambukizi ya ugonjwa wa Marburg ulioibuka hivi karibuni hapa mkoani Kagera. Baada ya vipimo hivi ndo safari ya kuingia moja kwa moja hospitalini hapa huanza. Hospitali inatoa huduma nyingi kama vile vipimo vya maabara, mionzi, upasuaji, huduma kwa wagonjwa wanaotumia bima na nyingine nyingi. Ungana na Dr. Kahindo kutembelea maeneo haya na kujua namna ambavyo huduma hizi zinatolewa.
Mkiangalia hapo kuna kengele kwamba mgonjwa wa dharura akija anabonyeza kengele ili kuwaambia watu kwamba amefika. Kwa hiyo tuna milango miwili ya wagonjwa wa nje. Kuna wagonjwa wa kawaida ambao wanaweza wakatembea wenyewe, lakini kuna wale ambao wanahitaji msaada, wanabonyeza hapo, tunakuja kuwapokea na vifaa vyetu kama kitanda ama kiti kwa ajili ya kumpa huduma. Kwa hiyo hapa ndo sehemu ya kuhudumia wagonjwa wa nje, na vyumba mlivyoviona, tuna vyumba 6 vya kuhudumia, na wagonjwa wakiwa wengi, tuna madaktari wote wanakaa kwenye vyumba 6, na huduma inaenda haraka kwa ajili ya kuhudumia wateja wetu kwa muda na kwa ubora. Hapa ni maabara, tuna mtaalamu wetu yuko hapa. Hapa ni kama mapokezi na kuchukua vipimo kwa ajili ya kwenda kupimwa vipimo tofauti tofauti. Hapa tuko sehemu ya mionzi. Mionzi tuna x-ray machine ambayo ni ya digital hii hapo, na tuna wataalamu wetu ambao wanaitumia vizuri kabisa.
Hii ndo control panel yetu, control console. Hiyo tukishafanya examination kule tuna expose kwa kutumia ile portion, then picha tunaipata hapa. Unapata jina lake, lakini pia tuna send kwenye system ya madaktari.
Hapa tuko sehemu ya ultrasound ambayo mtaona mtaalamu wetu hapa, ninaomba ajitambulishe.
Kwa majina naitwa Rebecca Joseph.
Ni mtaalamu wetu na ana mashine hapa mbili. Kuna hii hapa ambayo anaenda nayo maodini, kwa hiyo ni mobile. Mgonjwa ikiwa hawezi kutembea, tunamfuata wodini tukienda na hii mashine. Mnaona kwamba iko mobile kabisa, anatembea nayo hivyo, anaenda kumpima mgonjwa wodini. Alafu pia tuna na hii hapa ambayo hii inakaa hapa kwa ajili ya wale wagonjwa ambao wanakuja na wanaweza kutembea. Kwa hiyo anaweza akaangalia mambo ya tumboni, kwenye pelvis, uvimbe na mambo mengine ambayo yanaweza yakaonwa na mashine ya ultrasound. Hapa tuko kwenye kitengo cha infusion. Hiki kitengo kina miaka mingi kidogo na kimesaidia hospitali sana kupunguza gharama ya kununua maji ya kuongeza kwenye mwili wa binadamu. Kwa hiyo tunatengeneza maji ya kuongeza kwenye mwili wa binadamu ikiwemo normal saline, Ringer's lactate, dextrose. Tunatengeneza sisi wenyewe kwa ubora ambao tunakaguliwa na KCMC. Kwa hiyo maji tunayotengeneza ni kama maji wa watu wa KCMC Moshi wanaotengeneza, sababu tunakaguliwa kila mara na maabara ya KCMC. Tunatengeneza maji kama haya hapa. Hii ni normal saline na zina ubora kabisa. Chupa hizi zinasafishwa kwanza, alafu zinakuwa sterilized na wanafuata protocol zote kulingana na mashine mlivyoiona.
Kwa hiyo hapa kama nilivyowaambia, kuna wagonjwa wa nje ambao wana bima na ambao hawana bima. Hapa tunahudumia wale ambao wana bima hasa za NHIF na Strategy na NSSF. Wakija wanahudumiwa hapa, wakipokelewa, mapokezi yao iko hapa. Unaona hapo imeandikwa one stop, kila kitu cha kwao tunajitahidi kiwepo hapa. Maabara iko hapa na famasi yao, madaktari wao wako hapa. Kwa hiyo wakija wanakaa, wakihudumiwa wanapata dawa ama wanaenda maabara na baadaye wanamaliza wanaondoka. Tuna store yetu ya dawa, ambayo inaangaliwa na mfamasia. Ningeomba jitambulishe ili muweze kumjua. Karibu.
Kwa majina naitwa Bahati Abdalla, ni mfamasia wa hospitali.
Kwa majina naitwa Johnson Samson, ni mteknolojia dawa daraja la pili.
Kwa hiyo mnaweza mkaona dawa tulizonazo zipo zote za aina zote, sababu hii ni hospitali, sio kituo cha afya, na tuna mabingwa, kwa hiyo tunaleta dawa za aina zote. Wodi hii ina vyumba vya private ambavyo mnaviona hapo. Kuna chumba kikubwa na kidogo, alafu chumba kikubwa na kidogo kwa ajili ya wale ambao wanaweza wakamudu gharama ambao ni ya huduma na wala sio ya biashara. Na vyumba vyetu huwa viko visafi na vizuri. Hapa ni kitengo chetu cha ugavi, lakini pia mnafahamu kifua lazima kuna nguo zimechanika, unatakiwa uzirekebishe. Ila pia tuna bahati ya wengine wanajua kushona, kwa hiyo tunashona nguo zile za kuvaa hospitalini, ikiwemo nguo za theater, lakini nguo za mawodini kama hivi tunavyoona. Yani tunahitaji usafi hospitalini kwetu. Mtu akitoka nyumbani na nguo yake basi aje abadilishe akifika hapa. Hapa ni sehemu pa kuzalia ama pa kujifungulia. Tuna nesi wetu yuko hapo, amejiandaa kwa ajili ya kusaidia mteja wetu akija. Lakini ukiangalia upande ule ndo wateja wetu wanakojifungulia.
Hospitali ya Nyakahanga imezidi kufanya vizuri kwa mkoa huu wa Kagera na Tanzania nzima kwa ujumla, ambapo mwaka 2021 ilipokea tuzo ya hospitali bora kwa usafi wa mazingira nchini Tanzania. Mkongwe ni mkongwe tu, wale wengine walioanza sasa wanatafuta ujuzi kwa mkongwe ambaye ni Nyakahanga. Na hapa Dr. Kahindo anaeleza namna walivyoipokea tuzo hii.
Tuzo hili au kikombe hili tulilipata wakati wa kupata tuzo la kuwa wa kwanza kwenye hospitali za DDH kwa ubora wa mazingira na huduma. Kwa hiyo iliambatanishwa na cheki hiyo ya milioni 5 pamoja na cheti mlichokiona na kombe hili. Kwa hiyo tunaendelea kujivunia kutoa huduma bora.
Hospitali teule ya Nyakahanga inazidi kupanuka na kubobea katika utoaji wa huduma. Hivi sasa inajenga wodi mpya. Hii ni wodi kubwa na ya private kwa ajili ya kuondoa upungufu wa wodi hospitalini hapa. Kampuni ya ujenzi ya Sharptech inakamilisha wodi hiyo yenye thamani ya milioni 250 fedha za Kitanzania.
Tuko kwenye project ya kujenga vyumba vingine vya private sababu ya uhitaji, na private yetu kama mtakavyoiona imefika karibia 50%, na tunafikiria kwamba private yetu itakaa kama hizi picha zinavyoonyesha hapa. Kuna nursing station, kuna corridor hapo, kuna vyumba jinsi vitakavyokaa tukipata hela ya kununua vifaa. Kwa hiyo ni jengo ambalo litakuwa na vyumba 9 na litakuwa na uwezo wa kuchukua wagonjwa 12 kwa pamoja. Na tunaamini kwamba itakuwa ni vyumba vya kisasa ambavyo vitakuwa na facilities zile za kisasa jinsi tunavyotegemea kulingana na fedha zitakavyoturuhusu. Lakini matarajio yetu ni kwamba viwe vyumba vizuri kwa ajili ya wale ambao wanaweza kuweza kulipia na wapate huduma bora wakiwa hospitalini.
Tayari tumepata kujua mengi kuhusu hospitali hii, lakini ni vyema nikueleze machache kuhusu daktari huyu ambaye ametutembeza maeneo yote ya hospitali hii. Dr. Furaha Kahindo ni daktari mkuu wa hospitali hii na amebobea, yani ni specialist katika magonjwa ya wanawake na uzazi. Amefanya kazi hospitalini hapa kama misionari kwa zaidi ya miaka 10 na mnamo mwaka huu wa 2023 akapata rasmi vibali vya kumruhusu kuishi na kufanya kazi nchini hapa kama Mtanzania halisi. Habari hizi ambazo zimeleta furaha machoni petu tunazipokea kutoka kwa askofu wa kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Karagwe, Mchungaji Daktari Benson Kalikawe Bagonza.
Tukiwa nchini Burundi kwa ajili ya mafunzo ya watumishi. Unataka kujua namna watumishi wa Karagwe Diocese walivyozipokea? Mwenye macho haambiwi tazama. Hebu tazama mwenyewe.
Natembea nuruni mwake. Natembea nuruni mwake. Natembea nuruni mwake. Natembea nuruni mwake. Oh, natembea, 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 natembea nuruni mwake. Natembea, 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 oh, natembea, natembea nuruni mwake.
Hakuna lililopata mwanzo likakosa mwisho. Nami nafika tamati ya makala hii kwa kukushukuru wewe kwa kutenga muda wako wa kuwa pamoja nami. Tuungane wiki ijayo kutembelea kituo kinachofuata. Mimi ni Merabu Birakashekwa, afisa habari wa Dayosisi ya Karagwe.